Boniface Magupa. Mtazamaji, katika habari za biashara na uchumi jioni ya leo tunaeleza kwamba Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ leo imetimiza miaka 50 tangu kuanzishwa kwake, huku matarajio yake makuu ikiwa ni kuongeza kasi ya utoaji wa mikopo kwa bei nafuu ya vifaa kwa wajasiriamali hapa nchini. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu Hamisi Suleiman.
Akizungumza wakati viongozi wakuu wa benki hiyo wakishiriki kutoa huduma katika matawi mbalimbali ya benki hizo jijini Dar es Salaam, meneja wa tawi la PBZ Kariakoo Seif Suleiman amesema mpango huo wa kuwawezesha wajasiriamali vitendea kazi unalenga kuinua kiuchumi wa wajasiriamali kupitia benki hiyo.
Tuna mikopo mbalimbali, taasisi mbalimbali za serikali pamoja na binafsi zinachukua mikopo katika benki ya PBZ Bank, na hata sifa utazisikia kwamba reti ambazo huwezi kupata sehemu nyingine, na hapo utaona jinsi gani wateja wanakuja kwa wingi kuja kupata huduma hizo za mikopo. Kwa hiyo tunatoa katika taasisi mbalimbali kwa wafanya biashara, tuna mikopo ya muda mrefu, tuna mikopo ya overdraft, tuna mikopo pia ya kwa hizo taasisi nilizokuambia kwa ajili ya wafanyakazi.
Tunachoahidi ni huduma bora zaidi ambazo zina gharama nafuu kuliko benki zote hapa nchini, na kwamba sasa hivi PBZ Mobile na online banking zinafanya kazi vizuri sana. Vile vile kuna huduma za kutuma pesa ndani na nje ya nchi, nje ya nchi kwa kutumia SWIFT, ndani ya nchi kwa kutumia TIS au kwa kutumia hizo mobile. Na kwamba tuna Western Union, tuna World Remit na tunategemea kufungua huduma nyingine ambazo zitarahisisha utoaji wa huduma zetu.
Katika hatua nyingine, viongozi wa benki hiyo wamekutana na wafanyakazi katika hafla ya futari, ambapo mkurugenzi mtendaji Juma Hafidh amewataka wafanyakazi hao kufanya kazi kwa bidii na maarifa, huku nidhamu na maarifa vikipewa kipaumbele.
Kuomba wafanyakazi tuzidishe juhudi za kufanya kazi kwetu. Ningependa kwamba wafanyakazi wazidishe nidhamu, kwa wale ambao nidhamu yao chache kidogo basi waongeze zaidi.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.